Sengo,
Nijuaje?
Mke wangu yule bado mtoto mdogo sana.
Lakini ananitia mashaka.
Mimi sijaona kama kuna mashaka. Wewe ni mke wangu, umeanza kuwa na hofu na vitu kama hivi. Amini uwezo wako. Wewe una uwezo mkubwa sana.
ufahamu muda mrefu sana. Wewe ni rafiki yangu.
Sasa kuonana mahali.
Hebu embe.
Nyinyi nyinyi, acheni hizo kazi mnazozifanya. Lola, abe mama, hebu njoo.
Kuna kijana mgeni amekuja katika mji wetu. Hivyo basi najua kitu gani cha kufanya.
Amwi, lakini sio zamu yangu.
Kama sio yako ni ya nani?
Zamu ni yangu mimi baba, na nitaifanya mimi.
Hapana, sio zamu yake baba, ni zamu yangu, na hiyo kazi nitaifanya mimi.
Sitaki mbishane. Mimi nadhani wewe ndio utaanza hii kazi.
Sawa baba.
Watakufa saa 6.
Na nani?
Ndio muda wake kujua. Unaweza kuendelea na safari yako.
Kainama, kainuka, kainama, kainuka. Oh, oh, oh. Kainama, oh, kainuka. Oh. Ah, ngoja. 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 Ngoja.
Wewe ni nani? Wewe ni newcomer eh? Hmm? Yaani inamaanisha wewe ni mgeni katika huu mji, wewe ni mgeni eh? Eh? Kwanza unapopita katika miji ya watu inabidi ukute na majina kama sisi. Yaani sisi ndo wenye maeneo haya, yaani sisi ndo wandewa. Wewe unakuja kuja unaingia tu yaani for the nani tu. What for? Not 4 6. Congratulations. Ah? Ah, wewe ngoja, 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 ngoja. Yaani ni bora sasa ulivyokuja. Yaani afadhali ulivyokuja kwa sababu wewe ni mgeni, wewe lazima uchangie.
Kuchangia nini?
Unajifanya hujui kuchangia nini? Sasa tumeshakuja. Tumeshaingia kwenye mji. Sasa ndio utajua sasa kama kuchangia nini, utajua hujui. Yaani mpaka useme na watakutafuta. Uwenyewe tu wakajua kwamba wewe upo. Yaani upo. Wewe ndio hivyo. Ah, umeona? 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 Yaani mimi nakupata wewe unanikwepa. Yaani unanikwepa. Ona kwanza, umeona umenichafua. Umeona umenichafua. Chukua nguo kafue. Chukua. Chukua kafue. Unakuja kule kwa miji ya watu tu. Na watakupata kokote kule unapoenda. Washajua kwanza wewe kama umekuja na watakupata. Ah, anichafua. Kainama, kainuka, oh, kama kainama.
Ba mdogo. Shikamoo.
Wewe vipi? Mbona kuja bila taarifa?
Ina maana mimi kuja kwa babangu mdogo natakiwa nitoe taarifa.
Ah, sina maana hiyo, lakini hapa mamako mdogo hayupo. Siku ya pili sasa. Kwa hapa umepishana, niko mimi mwenyewe hapa.
Sawa baba mdogo, uko mwenyewe. Kwa kama mama mdogo hayupo mimi sitakiwi kuja nyumbani kwako.
Sina lengo baya wala dhumuni baya. Mimi hapa unapoona sipiki hapa ndani. Alafu mgeni umekuja nianze kukaa na kupikia. Ah, karibu bwana.
Ah, huko mjini alhamdulillah.
Wanasemaje mjini? Ah, karibu.
Tushazoea maisha ya uvuvi hapa.
Mm.
Ba mdogo.
Mm.
Sasa mnafanyaje hizi kazi au unataka kitambaa usoni hujafunga?
Ah, sisi kijijini huku maradhi ni nadra sana mtu kuumwa. Tunapambana, tunalima, lakini huwezi kukuta kijijini mtu anatibiwa.
Sawa. Ba mdogo. Ah, toka niingie katika huu mji naona kama hauko sawa hivi. Yaani una hali fulani hivi ya tofauti kabisa.
Ah, huu mji uko sawa mwanangu. Sema tu kwa sababu wewe ni mgeni ndio maana unaona hauko sawa. Lakini uko sawa. Lakini chunga sana wanawake wa kijijini. Kuwa makini sana wanawake wa mji huu.
Mimi nikuondoe tu wasiwasi. Ah, mimi kuhusu swala la vitoga sio mambo yangu.
Ah, Sengo, nyinyi ni vijana, damu bado ni ya moto. Lazima nikusihi, chunga sana wanawake wa mji huu.
Ondoa shaka baba mdogo, mimi kuhusu masuala ya wanawake sifagilii sana.
Ah, sawa, mimi naandaa nataka nika.
Sasa pale ndo tunapikia pale.
Sasa Sengo, wewe si unaona pale kuna mafiga?
Sawa.
Haya mjomba.
Haya.
Nini hujanipa taarifa?
Taarifa gani?
Kwani wewe hujui?
Nancy, yaani huwezi amini. Siku ya pili Zumba sijamtia katika macho yangu. Amekuwa kama TANESCO, mara huo mara zii.
Shoga, huyo mume wako jana alilewa, unajua kulewa, alilewa mpaka anajikojolea. Mpaka anajikojolea mume wako. Jana mimi nimemstili, nimempa kimkeka, nimemstili mume wako kalala. Asubuhi nilipoamka sikumkuta mume wala sikumuona. Mpaka muda huu unavyoona hapa.
Yaani mimi sijui Zumba nimfanye. Yaani sielewi mimi kiukweli huyu Zumba nimfanye kitu gani. Huyu mwanaume ananipa
Mama Kigangwa, mama wameinama, wameinuka, wanaonao, wanainama, wameinuka, wanaonao, mama wali Kigangwa, oh Kigangwa, mama wali Kigangwa, oh Kigangwa, wanaonao, mama, oh wali Kigangwa, oh mama Kigangwa, Kigangwa, mama wali Kigangwa. Yaani hapo sasa hapo mama shughuli hapo ndo anamtoa mwanae kwenye Kigoma ni kidi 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 Kigangwa. Alafu sasa hivi
saizi zote zipo woga wako tu.
wewe jana ulilala wapi wewe mwanamke? Mara jana mimi nimerudi nakutafuta sikuoni, kama mwanamke ukaenda wapi? Alafu mwanamke ule ndo anakutafuta madanga wewe, eh? Anakutafuta madanga, anatoka usiku na anaacha mimi nyumbani nimelala, unatoka unadanga. Wewe mwanamke umalaya tu kuoga, unaona tabu.
Yaani Zumba, hivi mimi kuniuliza jana nililala wapi? Wewe mimi ninapokutafuta saizi hapa unaniona mpuuzi, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa hujalala nyumbani, unahisi na watu wenzako wote hawezi kulala nyumbani, si ndio?
Alafu huyu mwanamke ndo kasababisha. Wewe mwanamke wewe, mwache mke wangu, usimtafutie vitu vya ajabu ajabu, mimi nipo. Namtafutia watu wa vyombo, wa nini wanampeleka wapi dunia? Wewe kuna mwanaume wote atakayekupenda kwa leo jinsi ulivyo mwili ueleweki, information shapeless, shape yako ni ndo by the way, yani ueleweki. Wewe unakupenda. Mimi nimekustiri tu, shukuru Mungu.
Hivyo wewe Zumba, ni siku ya ngapi mimi na hatujakutana kimwili? Nikuvumilie mara ngapi mume wangu? Mimi nina hisia kama anavyokuwa na hisia wengine. Kwa nini unanitesa lakini Zumba?
Ah? Naijua hiyo. Wala mimi sijui. Yaani wewe ni yako wala mimi nichangie. No mama umenikosa. Yaani sichangii chochote. Nilivyochangia vile vyote vinatosha. Yaani vinatosha kabisa. Sasa hivi mbegu zangu zimebaki za kupandia shambani. Yaani sio nichangie, sio nichangie. Mwisho wa siku langa changia zikaisha piu. Yaani zikabaki upepo tu. Sasa wewe ni yako unataka uniue mwana mwenzio. Unataka uniue. Ah.
Kumbe unaijua eh? Sasa nikuulize tu, ushawahi kupigwa? Yaani hata siku moja tu ushawahi kukupa karibu tu moja ukaona nyota nyota ukaona na mwezi?
Sasa mpaka tufikie huku kwa nini? Wakati tunaweza tukaongea tu tukaelewana. Si unazungumza?
Wewe mwanaume, kitakachokuja kukutokea siku moja utakuja kuamini mpaka unaingia kaburini, mpuzi wewe. Nakwambia.
Sasa tuzungumze sasa tuelewane, baba na kuelewana sio kupelekana puta kabisa, tukiongea
Hebu twende bwana sasa. Leo twende bwana. Twende huku bwana. Tuzungumze nyoko. Tuondoke bwana. Zumba.
basi tatizo.
Basi vipi? Twende bwana.
Taratibu basi. Kama mbili simama kilini. Ah, mama. Wakaba kola.
Zumba.
Karibu katika kijiji cha warembo wenye mvuto na wenye kila aina ya ladha. Mimi naitwa Flora, ningependa kufahamu.
Mimi naitwa Sengo, kidume cha mbegu, ila wengi hupenda kuniita Golden Boy.
Nashukuru kufahamu kidume cha mbegu. Mimi ni shamba, na kama likikupendeza unaweza ukaitumia.
Sawa, Huwa mnauza shilingi ngapi?
Binafsi mimi siuzi, ila napenda kuwatumia kwa mwenyewe.
Nimekuelewa. Basi nitakapokuhitaji nitakutafuta.
Basi sawa.
Huu mji una sheria zake na kuna watu wameshika hizo sheria. Inabidi uwe mpole ili utii hizo sheria.
Una maana gani? Mbona mimi sio mhalifu?
Unapokwenda kuna giza zito sana, ni bora ungerudi ulipotoka.
Mimi nimekuja kwenye huu mji kumuona babangu mdogo na sio vinginevyo. Hivyo basi, nikiona inatosha nitarudi nilipotoka. Natumaini umenielewa.
Vizuri, nakutakia maisha mema.
Samahani mume wangu kwa kukatisha safari zako,
Ongea na kusikiliza.
maana sina hata raha. Kila ukirudi unakuwa umelewa, nashindwa jinsi ya kuongea hili swala. Nashukuru hata leo kidogo upo timamu. Mimi nimekumisi mume wangu, pia naamna wewe. Nilikuwa nauliza ni lini utanipa haki yangu ya ndoa?
Hivi unajisaulisha, haujui au haufahamu? Yaani kabisa sasa hivi mimi tena, yaani nitoke mimi nitembee na wewe, hajakuwa ninajua fika kuwa wewe ni nani, eh? Au nia yako labda ni kitu gani labda kwangu. Na nikwambie tu kitu kimoja, mara ya kwanza nilikuwa ninatembea na wewe kwa sababu nilikuwa sijui kwamba wewe ni nani au kuna vitu gani wewe umewekewa, eh? Na ndio maana ulikuwa una uwezo wa kutembea na mimi, lakini sasa hivi yaani siwezi kabisa kudiriki kutembea na wewe. Yaani kama unataka kutembea na mimi tuwe kama zamani, basi nenda uambie wakutoe hivyo vitu ambavyo wamekuwekea.
Sasa
Nionee huruma Zumba, mume wangu. Tunaishi kama mtu na dada yake jamani. Sifanyie hivyo.
Unafahamu fika kuwa wale watu ni wa namna gani? Yaani leo hii yani wajue kwamba Zumba anamsaidia mkewe kutoa vifaa vyao. Hivi unataka mimi waniweke wapi? Au unategemea kwamba mimi watanifanya nini? Yaani wataniua. Yaani wataniua yani. Yaani sikufichi. Yaani mimi nakuomba tu, wewe hangaika unavyohangaika, jisaidie mwenyewe. Na ukifanikiwa kuvitoa hivyo vitu, nakwambia kabisa yani itakuwa ni sherehe na burudani kabisa, utaenjoy yani kama zamani. Lakini kama huwezi kuvitoa hivyo vitu, tutaendelea kuangalia kama picha humo ndani au sanamu.
Zumba, mara ngapi mimi nimeenda kwa Zero na mke wake hajanisaidia chochote. Mara ngapi mimi nahangaika hapa? Na wewe unajua kabisa, sio kusema kwamba ufahamu. Kila kitu unatambua. Kwani nani wa kunisaidia kama sio wewe? Wewe si ndio mume wangu? Kwani usinisaidie wewe ambao unafahamu matatizo yangu? Leo ukiniacha mimi peke yangu, nani ananisaidia Zumba?
Mimi nadhani nimeongea, umenielewa. Niacha nikafanye mambo yangu.
Zumba, we Zumba.
Ah, samahani bro. Saizi.
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ah, mi na wewe huwa tunakutana sana mara nyingi, lakini napokutanaga na wewe nakukuta katika hali ya tofauti kabisa, yaani unakuwa umelewa. Leo kama bahati nimekutana na wewe huko vizuri kabisa. Lengo la kukusimamisha, mara nyingi huwa napokutanaga na wewe unaongeaga maneno ambayo yanatengeneza maswali mengi sana kichwani kwangu. Muda mwingine nafikiria labda ni pombe, lakini watu wengi wanasema kwamba mtu akilewa huwa anazungumza ukweli asilimia kubwa sana. Hiko ndo kitu ambacho kinajenga maswali kwamba huyu anachoniambia kinakuwaje, yani inakuwaje kuwaje. Nashukuru leo nimekukuta mzima ukiwa uko vizuri kabisa. Sasa kama utojali, natamani utatue maswali yangu ambayo yananiumiza kichwa kila siku. Neno ambalo linatafuna ubongo wangu unavyoniambiaga karibu uchangie. Kila nikifikiria labda nichangie ushuru, nichangie labda kodi, au katika kijiji hichi watu wanalipa kodi ya watu, kodi ya vichwa zile. Lakini nakosa jibu. Sasa natamani kujua huwa unalengaga nini hasa ukiniambia karibu uchangie?
Wewe ni mgeni hapa eh? Unajua pombe bwana, muda mwingine unapokunywa zinakuwa zinakupeleka peleka sana. Sasa tuachane na hayo. Nilikuwa namaanisha kwamba nikisema kwamba karibu uchangie. Unajua hapa kijijini kwetu hapa kuna wanawake ambao wamefungwa vimashine. Hivyo vimashine ambavyo ukitembea naye anachukua zile mbegu za kiume na huwa zinapelekwa sehemu kwa ajili ya kazi maalum.
Mbona hiyo nzito? Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba wanawake wa kijiji kizima wamefungwa hizo mashine?
Siwezi kusema ni wote au baadhi, lakini wengi wao wana hivi vimashine, na ukijaribu kutembea nao basi kila siku utakuwa unachangia kila siku, na huwezi kuachana nao kwa sababu utakuwa tayari umeshaingiliana nao. Na nikuibie siri tu, hata mke wangu mimi ana hiko kimashine. Hiyo siri yako, sio mtu yoyote yule,
Kwa hiyo unataka kuniambia hata wewe unachangiaga?
na sio mimi tu, yaani wavulana wote kwenye hiki kijiji au wanaume wote wameshachangia, na ndio maana akiingia mgeni tu huwa hawamwachi salama, na yeye lazima achangie.
Nimekuelewa kaka. Asante kwa kunijibu maswali yangu. Nashukuru.
Na ngoja kwanza, nahitaji kukufahamu wewe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Sengo MK aka Kidume cha Mbegu.
Mimi naitwa Zumba.
Nashukuru kukufahamu kaka.
Nashukuru kufahamu pia. Na kwenye hiki kijiji umefikia wapi?
Mimi nimefikia kwa baba yangu mdogo anaitwa Tano. Anaishi hapa bondeni.
Tano?
Tano.
Sawa. Haina shida, haina shida. Mimi nilikuwa naenda kwenye shughuli zangu za kupata pata kidogo. Unajua utaratibu kuchangamsha ubongo kidogo. Wewe unaonekana ngoja mjanja mtu wa mjini. Vipi hiyo? Hayo mambo unapiga?
Hapana. Mimi situmii kilevi chochote ndugu yangu. Situmii kabisa.
Haya bwana ndugu yangu, mimi kidogo nikapate pata kidogo.
Sawa.
Asante bwana.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Mke wangu anaumwa sana na kijana wako anahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa basi, mwambie kijana wako aje kumponya mke wangu. Kinyume cha hapo utakuja kufanya kitu kibaya sana.
Zero, mwanangu mimi ni mdhaifu sana, hana kitu chochote.
Wewe hujui, ila mimi ndo najua. Unakumbuka binti yako Queen nimfanya nini? Ni ulikuja nyumbani huku uking'ata meno na kulia na kuomba msamaha, mimi nikamwachia. Na sasa hivi huyo anafanya maisha yake. Sasa basi, zamu yako wewe, mwambie kijana wako aje nyumbani amponye mke wangu.
Zero, huyu ni mtoto wa marehemu kakaangu, na amekuja hapa kaja kunitembelea mimi. Naomba usifanye kama yote yaliyotokea siku za nyuma kwa binti yangu. Lolote litakalomkuta huyu nitaulizwa mimi, na mimi ndo baba niliyebaki kwa huyu kijana. Kwa hiyo nakuomba sana, mimi nitazungumza naye, kama kuna kitu chochote anakijua basi atakifanyia kazi.
Anakijua sema, na hapa nilichokiongea sirudii tena.
Mungu wangu ninusuru kwa hiyo. Sengo mwanangu, naomba uniambie ukweli kama kuna kitu unakijua, maana hii hali inakuelekea inazidi kuwa mbaya. Mwenye mke alikuja hapa.
Ba mdogo, wewe mwenyewe unajua mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Sina chochote ninachokijua. Mimi mwenyewe nahitaji kujua kutoka kwako. Kwa nini huyu mzee amekuja hapa? Na kwa nini amenishutumu mimi? Pia kuhusu huyo mama, ni kweli nilikutana naye. Nilikutana naye njiani na akataka kunizuru, lakini ghafla tu nimemwona akadondoka, sikujua nini kimemkuta.
Mwanangu, wale watu sio watu wazuri, wale watu ni wabaya. Wale watu ndio sababu ya mimi kumhamisha dada yako Queen hapa kijijini. Mwanangu, wale watu ni wabaya.
Unapenda kufuatilia maisha yangu. Ni mara ngapi nimeshakukanya usifuatilie maisha yangu? Unataka nikufanyeje wewe?
Zero, sio kwamba mimi nafuatilia maisha yenu, lakini kuweni na huruma wewe na mke wako. Kijiji kizima hiki mmeshachanganya damu za watu, faida yenu. Mmeharibu mabinti wote wa watu, hakuna binti aliyekuwa salama.
Shikamoo mzazi.
Kwa hiyo kukuachia binti yako siku zote afurahie maisha yake nishakuwa mjinga, si ndio? Nimekuwa mjinga? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Kwani mama? Zero, zero. Mungu wangu. Zero.
Siwe na haraka. Tano, sijawahi kuwa na huruma na mtu yeyote katika hili. Hiyo na maombi yako nimeyasikia. Hivyo basi chukua mwanao, lakini usijaribu kufuatilia maisha yangu, sawa?
Sawa babangu, sawa. Sawa babangu.
Tano, acha kimbelembele, kitakuponza.
Sawa mamangu. Asanteni.
Nini? Nini?
Abe baba.
Mwanangu,
Ndio baba.
nakupenda sana sana. Wewe ndio kila kitu kwangu. Ndio ulionipa ufunguo wa uzao, nijijue kwamba na mimi ni baba ambaye nazalisha. Najua unaniona ni baba dhaifu sana. Ni mwanangu, kuna vingine siwezi. Nataka nikuhamishe. Naomba ukusanye kila kitu cha kwako. Nataka uondoke.
Kwa hiyo baba, unanipeleka wapi mimi?
Mwanangu, usijali, nakupeleka sehemu salama. Mwanangu, wale watu ni wabaya. Wale watu hapa kijijini ni matajiri, ni watu wenye mashamba makubwa, na mashamba yao yanalimwa kwa kutumia mashine. Mashine hizo zinaendeshwa kwa kutumia mafuta, mafuta ambayo yanatokana na mbegu za kiume. Na ndio maana nyumbani kwao unakuta pale hawakauki watoto wa kike wazuri.
Wale mabinti unaowaona huwa wanaenda kwa wanaume tofauti tofauti hapa kijijini ili mradi wapate mbegu za kiume. Hivyo basi hutumia ushawishi mkubwa ili kuwarubuni wanaume watembee nao wapate hizo mbegu za kiume.
Lakini ba mdogo, utajiri ambao wewe unaosema na maisha yao, mbona vitu viwili tofauti?
Mwanangu, siku zote mchawi hawezi kuwa tajiri kwenye maono ya mwanadamu. Wanafanya haya ili kwenye ulimwengu wao wapate nuru na ufalme, lakini kwenye macho ya watu mchawi unamuona ni mtu wa kawaida.
Mume wangu unaumwa na hata nikifa naomba mfanye kazi.
Hii kazi ni ngumu sana. Yule kijana sio mtu wa kawaida.
Ba mdogo, ba mdogo, hiyo kazi niacheni mimi na nitaifanya mimi.
Nisikilizeni, najua nini cha kufanya. Niacheni mimi.
Mama, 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 amka mama, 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 amka mama, mama.
Nimechoka kuifanya hii kazi, kazi ambayo haina faida kwangu, kazi ambayo inahatarisha maisha yetu.
Pili, Amika, kama nimeamua kuingia kwenye huu mchezo, na imani nitaibuka kidedea bila kuogopa chochote wala kuhofia chochote.
Mimi mwenyewe hapa nilipo hata sielewi. Niko mguu nje, mguu ndani. Maanake hata wewe ambaye tulikuwa tunamtegemea amefariki kwa sababu ya kazi hii hii. Sisi ni nani?
Hicho ndo ninachoogopa mimi. Kama mkubwa wetu mwenyewe ameshakufa, sisi tuweze kina nani?
Sengo, Vipi rafiki yangu, mbona unanipita kama haujaniona?
Wewe umefikaje hapo? Aliyakuwa mimi nimepita hapo kulikuwa hakuna mtu.
Bwana, wewe unapita, mimi nipo hapa. Njoo basi. Njoo tuzungumze. Njoo ndugu yangu tuzungumze basi. Najua una hofu na mimi, lakini hutakiwi kuwa na hofu na mimi. Mimi rafiki yako, sasa unaniogopa nini?
Kwani wewe ni nani? Maana mara ya pili tunaonana mimi na wewe.
Jua una shauku ya kutaka kunijua mimi ni nani. Lakini kama nilivyokuambia awali, mimi ni rafiki yako. Toka tuko wadogo tuko pamoja mimi na wewe. Na najua kabisa huko ulikotoka na mpaka unaingia katika huu mji. Mimi najua kabisa kama wewe unakuja katika huu mji.
Sikumbuki chochote kuhusu wewe.
Kweli huwezi kukumbuka kwa sababu ulikuwa mdogo sana. Ila mimi nina kumbukumbu nzuri kwako. Kwambie tu, imekuwa heri sana kuingia katika huu mji, kwa sababu huenda wewe ukawa ni mtetezi na mwokozi katika huu mji. Lakini kama utazingatia vitu vya msingi katika maisha yako, hautaweza kudondoka katika hili. Hutakiwi kuogopa na hutakiwi kumwogopa mtu yoyote katika hichi kijiji. Najua watakufuata wanawake wengi sana, na kila mmoja ataleta hisia zake kwako. Wape wanachokitaka. Hiyo ndio itakuwa salama yako na watu wengine katika huu mji.
Sidhani kama itakuwa rahisi, kwa sababu babangu ameniambia nikae mbali na wasichana wa hichi kijiji.
Wako mdogo hajui chochote kile, mimi ndo najua na ninaijua vizuri historia ya huu mji. Hivyo basi unatakiwa unisikilize mimi. Achana na mawazo ya babako mdogo. Ukinisikiliza mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Usimwogope mtu yoyote, usihofie chochote kile. Fanya kama nilivyokuagiza. Siku moja utakuja kunijua mimi ni nani. Sasa baki tu na hilo wazo la kuwa mimi ni rafiki yako, na nitakwambia kwa nini nakuja kwako, kwa nini nipo hapa na kwa nini nimekuamrisha hayo yote. Utakuja kujua baadaye. Unaweza kwenda,
Nahisi ukiniambia sasa hivi itakuwa vizuri sana.
unaweza kwenda.
Nikimwambia aanze yeye kuondoka itakuwa poa sana, ili nijue ni binadamu ama sio binadamu. Mimi nahisi itakuwa vyema kabisa kama ukianza wewe kuondoka, kwa sababu wewe nimekukuta hapa.
Sengo, najua unachokiwaza, unatamani kujua nitaondokaje na nilikujaje, ila siku moja utajua nakujaje na naondokaje. Leo wewe nenda.
Wewe mbona king'ang'anizi hivyo? Unataka nini kutoka kwangu? Mimi sijafikiria kumpenda mwanamke yote katika hichi kijiji. Sijui umenielewa?
Najua ipo moyoni mwako, lakini mimi sijasema labda unioe au tuishi wote. Hapana, mimi nimetamani tu japo siku moja tu tulale wote tuenjoy mapenzi, maana na muda kidogo sijakutana kimwili na mwanaume.
Hiyo unahisi kwamba mimi ndo mwanaume naweza kukata kiu yako ya mapenzi?
Ndio, nahisi wewe ndio utanifaa, maanake nimevutiwa na wewe sana.
Pia na wewe utaweza kukata kiu yangu ya mapenzi
Ndio, naweza na nakuahidi tulikutana utafurahi na utaenjoy sana.
kweli?
Ndio.
Sawa. Mimi nadhani unapajua nyumbani kwetu. Unaweza ukaja baadaye.
Asante kwa kunikubalia ombi langu kwanza la muda mrefu, na nakuahidi utafurahi na utaenjoy sana pindi tukikutana.
Sawa, basi acha niendelee kusubiria hizo surprise ambazo umeniahidi. Ni enjoy kweli.
Acha mimi niende, nitarudi baadaye basi nikijiandaa.
Sawa.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh vipi?
Samahani, hivi unamfahamu vizuri dada?
Yule binti simfahamu vizuri, ila ni mara kadhaa huwa tunaonanaga.
Sawa sawa. Ile ni mashine.
Shime,
Ndio. Ile ni mashine ya kusaga na kukoboa.
unamaanisha nini?
Iko hivi. Unavyoona wanaume wote wa hichi kijiji wameshapenda na dada. Kwa peke yake yule. Ni timu. Ni timu ya wasichana warembo sana. Yaani ukijaribu kutembea naye ung'oki. Na wanafanya hivyo kwa maslahi ya familia yao. Sasa nikushauri kitu ndugu yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu mimi, sawa? Na ukiwa kama mgeni nakushauri usije ukatembea naye dada. Naye mbali kabisa yani. Utakuja kujuta baadaye, na maana ukijaribu kutembea naye umefeli.
Sawa, nimekuelewa.
Na kama uko tayari kutembea naye sio mbaya. Karibu changie.
Sengo. We Sengo.
Eh, baba.
Njoo.
Naam baba.
Njoo. Vipi kwema?
Eh, kwema baba.
Ah. Tunafanyaje mpango wa chakula?
Ah, kiukweli baba mimi sijisikii njaa.
Ah, kweli?
Kabisa, yani sijisikii njaa kabisa.
Sengo, usije kaenda mjini huko ukaanza kumtangaza babako mchoyo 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 mchoyo.
Mimi sidhani kama kitatokea hicho kitu kwa sababu mimi mwenyewe mtu mzima. Siwezi kuruhusu hilo jambo litokee.
Ah, sawa. Wewe vunga tu. Mimi si nasema kukausha eh? Wewe kausha tu, mimi mwenyewe nakausha. Kama usikii njaa, sawa.
Basi sawa baba. Mimi niko ndani.
Ah, sawa. Mimi natoka hapa, sio muda natoka. Kwa nahisi nitarudi baadaye baadaye kidogo.
Basi sawa.
Ah.
Haya.
Katika siku ambazo umenikosea ni hii hapa. Katika watu ambao tulikuwa tunawategemea kwenye familia yetu, wewe ni namba moja. Yaani siku zote kumbe naongea na wewe, yanaingilia huku yanatokea huku, yanaingilia huku yanatokea huku. Sengo. Yaani wewe Sengo ni wa kuleta mwanamke kwenye nyumba ya baba yako. Hii adabu ya wapi Sengo? Sasa isitoshe umeenda kwenye familia ambayo siku zote nazungumza kwamba sio watu sahihi. Niletea watu muda. Utakalo livagaa.
Lakini baba mdogo, mimi nikutoe wasiwasi tu. Usijali. Hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kunikuta.
Kumbe Sengo ni mwehu. Yaani kumbe mimi mtoto sina. Wewe kumbe ni chizi wewe. Wewe unajiamini nini? Mimi nimezaliwa kwenye kijiji hiki. Ni toka utoto mpaka sasa hivi niko hapa. Nakijua fika hiki kijiji. Wewe utoke huko uniambie Sengo. Sasa sikiliza. Umetuona sisi hapa. Tupo hapa. Na wewe utabaki hapa. Ulichokichanganya kitakubakiza hapa. Mbegu zako ulizozitoa kuzipeleka kwenye ile familia, wanaenda kuzichanganya na unabaki hapa hapa. Hautamani tena kurudi mjini.
Lakini baba, mimi ni mtoto wa kiume. Nakula na shiba vizuri na nina hisia pia. Kiukweli matamanio yamenishinda nguvu. Nikajikuta nafanya hichi ambacho nimekifanya. Haikuwa kusudio langu, naomba unisamee baba.
Sengo, hivi wewe ulishindwa hata kuniambia baba mdogo, hebu nitafutie mtu kama unataka kuoa hapa kijiji babako alichozaliwa. Ulishindwa kuniambia mimi nikutafutie mwanamke? Kuna wanawake wengi wazuri, lakini umeenda kuvagaa kwenye ile familia. Sengo, tangu pale umeyavagaa. Pale umeyavagaa. Hisia zako ulizokuwa unazisikia umezipeleka pale, pale umeyavagaa. Hebu angalia vijana wa hapa kijijini. Kuna kijana mwenye maendeleo hapa kijijini? Vijana wote wameisha kwa ajili ya matamanio ya wanawake. Wote wameisha. Sasa wamekuwa walevi tu. Kila ukikutana na kijana ni walevi tu, hakuna chochote anachokifanya. Na wewe unajiingiza kwa Kwa sababu ya matamanio. Utabaki hapa. Hapa ni kwenu na utabaki hapa. Ndio ulichokitaka. Wewe hapo sasa hivi umeshachotwa. Wanaenda kuzichanganya. Umetuona sisi hapa tumeshachotwa, tumeisha mbee, na wewe umekwisha.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Bi Halima. Halima.
Vipi, mbona unaniita hivyo? Tunaogopa mimi naye?
Hivi nikwambie mara ngapi?
Kuhusu nini?
Nikufuate mara ngapi hapa kwako kukubembeleza? Mara ngapi nishakufuata hapa na kukwambia nahitaji uhuru wa nafsi na maisha yangu.
Kama upi?
Nahitaji uhuru wa nafsi yangu. Nahitaji niwe uhuru na ndoa yangu. Nahitaji basi hata kidogo nije kuitwa mama. Nataka na mimi hata mtoto tu aniite mama. Mimi nimekutumikia vya kutosha. Kila ulichokuwa unakihitaji Halima, mimi nimekutimizia tena kwa wakati.
Ishi hapo hapo. Hivyo unajua nilipokutoa? Unajua gharama ngapi nimezitumia kwako mpaka umefika hapa? Na unajua nini kilichokuleta? Sasa basi, utafanya ninavyotaka mimi mpaka nitakapoamua mimi. Na sijakutuma uolewe. Ni kilanga chako mwenyewe. Hivyo vitu vya tumboni sitokutoa kamwe.
Yote hayo unayaongea kwa sababu hauna uchungu. Laiti kama ungekuwa mwanamke wewe, ungejaribu hata kuzaa hata mtoto mmoja akakuita mama, ungejua thamani.
Shika adabu yako. Ungekuwa mwanamke, hapa ni nani? Mimi ni nani?
Oh. Sasa kama umekataa kunitoa hivi ulivyonipandikiza, nitapiga goti na kusali kila siku na utakuja kufa kifo kibaya.
Kila nafsi itaonja mauti.
Unajua usiojua sana usiku wa giza. Laiti kama ningejua yatatokea haya, sidhani kama ningekubali kuongozana na hao watu. Nawachukia sana Zero na mke wake. Sana. Unajua bila ya wao sidhani kama ningefikia katika stage hii niliyokuwepo sasa. Yaani mimi sioni thamani yangu kama mtoto wa kike pia. Najua na thamani yangu haipo mimi. Yaani ule utu tunaokuwaga tunaulilia na kuutaka sina. Leo hii nipo katika ndoa. Ndoa ambayo hata faida yake sioni. Najiuliza kwa nini waliamua kunitumia kwenye maslahi yao wao. Kwa nini? Leo hii mume wangu anashindwa kuniingilia kwa sababu ya vitu ambavyo amevipandikiza kwangu. Hivi unavyohisi tunaelekea wapi pia? Mwisho wa haya yote ni nini?
Iko wapi thamani yetu sisi watoto wa kike? Iko wapi? Basi tungekuwa tuna faida na hivyo wanavyovitumia. Hakuna. Sijaona faida yake Pili, sijaona. Usilolijua, wamenitumia vya kutosha sana, na hakuna kitu kinachoniuma kuwaoneni na nyinyi mmeletwa pale. Niliumia sana, bado wadogo, bado wadogo sana kutumikia adhabu nayotumikia mimi. Yaani iliyofanyiwa mimi, tunamuona pia msichana mwenzangu, mdogo wangu, na wewe utaingia katika mkumbo kama nilokuwa nao mimi.
Sana dada yangu. Mimi mwenyewe sikujua kama nitakuja kukutana nayo haya. Kama ningejua nisingekubali kuja. Natamani kutoka katika huu mtihani na sijui nitatoka vipi.
Najua hukujua, ila ni kawaida yao. Wanachukua mabinti sehemu mbalimbali na kuja kuwatumikisha. Ungejua, mimi sidhani kama ungeweza kutoroka kwa wazazi wako ukafika huku. Sidhani. Hata wewe pia nikupe pole mdogo wangu.
Unanisaidiaje sasa dada ili nitoke katika huu mtihani?
Mimi na wewe tupo kwenye njia moja. Sasa sijui nani atakuja kumsaidia mwenzie hapo.
Lo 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 lo. Lo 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 lo. You my baby, tuli tuli metulia. Sio siri umeniweza ah, ah. Umeniteka mazima mazima, kiniacha nitateseka.
Sasa hizi
Maradhi mwili moyo utazizima, na wewe ndo daktari.
Mama,
shikamoo.
baba, ujambo? Ujio wako unanitia mashaka. Kuna shida gani?
Nina shida na Sengo.
Sengo hayupo, ametoka mara moja.
Sawa.
Binti, Sengo mimi ni mwanangu, naomba uniambie kama kuna kitu chochote amekifanya, mimi nitakifanyia kazi.
Hapana, sina tatizo na Sengo, ila ninajua unachokiwaza, ila mimi niko tofauti na wenzangu.
Unaonekana ni binti mwenye hekima sana, basi nakuomba pita kwenye njia hizi.
Sawa.
Tamika. Tamika. We Tamika. Tamika. We Tamika.
Tamika. Tamika. Tamika.
Umekuta nini?
Yaani nilipokutana naye tu kimwili, Pindi niko njiani narudi, nikaanza kujisikia maumivu tumboni.
Shajua. Ila nyinyi msiwe na wasiwasi. Dawa yake ni ndogo sana.
Tamika. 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 Sasa baba yake anazidi kuchange, tufanye nini? Baba, mbona uko kimya?
Naumia.
Tamika. Tamika.
Wewe. Tamika.
Nishakufa.
Wewe Pili,
Unasemaje?
unaenda wapi?
Nimeshakwambia siwezi kurudia. Naondoka. Siwezi kukaa sehemu ambayo haina manufaa kwangu.
Pili, umekula ng'ombe mzima, umebakiza mkia tu. Kweli ushinde ndugu yangu?
Mwache aende. Lakini kabla hujaondoka lazima kuna jambo ulijue. Wamepita mabinti wengi sana hapa kwangu, lakini hawajaondoka, hawajawahi kuondoka bila ridhaa yangu. Sasa basi, kama unataka kwenda, nenda. Lakini kumbuka kitu kimoja, una mashine zangu wewe nimekupa. Na hizo mashine nimezinunua kwa gharama kubwa sana. Na hata wewe kukuleta hapa kwangu nimekuleta kwa gharama kubwa sana. Kama unataka kwenda, nenda. Mimi nitajua cha kufanya.
Baba, mimi naondoka. Siwezi kukaa hapa kwenu kuona watu wanakufa mbele ya macho yangu na kukosa uhuru wa mwili wangu. Liwalo na liwe.
Ondoa hofu mama. Shika hii. Hiyo itakuongezea nguvu. Wewe sasa umebaki peke yako. Ile ni jeshi la mtu mmoja. Hakikisha pambana. Pambana mama, usikate tamaa. Na endapo tukishinda hii vita, nitakukabidhi mashamba matano yote yawe mali yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Pambana.
Mambo
Poa, vipi?
safi nzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Uko poa. Bado kwa kijiji hiki?
Wewe tu haonekani.
Mimi nipo.
Safari ya wapi tena?
Nimechoka manyanyaso ya hichi kijiji.
Naamua kuondoka katika hiki kijiji.
Ala, kumbe mimi nilikuwa nikijiuliza sana, kitu gani wewe kinachokupa ujeuri mpaka kuamua kuondoka? Kumbe umekuwa msaliti eh? Adui yetu sisi umemfanya rafiki, si ndio? Kumbe hata sababu ya kifo cha Tamika na mama yako ndio wewe, si ndio?
Mzee, kwani kuna tatizo gani?
Kwanza wewe ndo nyamaza kabisa. Nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana. Uingie katika kijiji hiki, umekuwa mjuaji sana.
Kivipi? Mbona nashindwa kukuelewa?
Shindwa kunielewa? Utanielewa. Kumbe bwana mdogo sana.
I say, pole sana mdogo wangu, maana sio kwa mibio ulikuwa unakuja nayo hapa. Lakini wewe umewezaje kutoka pale? Maana sio rahisi kama unavyofikiria.
Yaani nimetoka huko lakini nimekutana naye njiani. Na huko nilipomwacha njiani kuna kijana wa watu anamwadhibu. Sijui hatima ya yule kijana.
Sasa mbona kama tunajiongezea matatizo zaidi ya yale ya mara ya kwanza? Unajua wasiwasi wangu mkubwa ni hivi vitu tulivyokuwa navyo katika hii miili yetu. Maana hata twende wapi ataendelea kutufuata. Hawezi kuacha kuto kutufuata. Yaani hapa ndo kama tumejiongezea matatizo mengine. Pona yetu ni mpaka sisi tutolee hizi mashine. Ila mimi labda cha kukusaidia mdogo wangu, ukae hapa siku mbili tatu, kipindi tunajitahidi kutafuta nauli wewe urudi nyumbani kwenu. Kwa maana sijui nikwambie nini, maana wewe shemeji yako pasua kichwa. Inaweza ikafika wiki, wiki mbili, hata nusu mwezi hajarudi hapa nyumbani. Na hata akirudi huwezi amini, anafikia hapa kibarazani asubuhi anaamkia kilabuni. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa nipo katika matatizo mdogo wangu, sijui hata naponea wapi.
Sawa. Tutajigangaganga hivyo hivyo. Ishazoea.
Ungekufa kule.
Najua utashangaa kwa nini leo nimekuja katika mavazi haya, lakini hutakiwi kuniogopa. Toka siku ya kwanza nilikwambia hutakiwi kuniogopa, sababu nipo hapa sio kwa ubaya. Hebu inuka nikwambie kitu. Hutakiwi kuniogopa hata kidogo. Nilishakwambia, bado tu hujanizoea. Muda mrefu sana ulitaka kunijua mimi ni nani kwako, kwa nini nakuja katika maisha yako.
Mimi nipo kama mlinzi kwako. Mimi ni mlinzi wa familia yako, asili na asili, toka enzi za mababu zako mpaka wazazi wako. Nilikuwa nikikufuatilia wewe na nikikulinda wewe toka ukiwa mdogo mpaka sasa umekuwa. Nijua nyendo zako zote. Nilijua kabisa unakuja katika kijiji chenye uchawi, chenye manyanyaso na mateso. Nikaamini kwamba wewe ndio msaada pekee ambao unaweza kukikomboa hichi kijiji. Wanawake wengi katika hichi kijiji wamepachikwa vifaa maalumu vya kichawi ambavyo huchukua mbegu za kiume kumnufaisha mtu, na maanisha Zero pamoja na mkewe. Hawa watu ni watu wenye nguvu za kimiujiza ambao wametawala huu mji bila kuwa na huruma, bila kujua wake wa watu, watoto wa kike wanawanyanyasa na kuwatesa. Na wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wachangie mafuta ya kuimarisha mashamba yao ili waweze kupata faida. Sasa basi, kuna kazi ya ziada ambayo unatakiwa uifanye. Huyo ambaye alikupiga wewe Zero ni kiumbe dhaifu sana kwako, ingawa wewe hujajitambua. Kuna kazi ya kuifanya. Shika hii embe.
Hilo nini hilo embe?
Wewe chukua kwanza. Kwa mara ya kwanza nilipokutana na wewe uso kwa macho, nilikukabidhi embe. Ile embe ilikuwa ina vitu vingi sana katika mwili wako. Ilikusaidia kukuingiza nguvu, ilikusaidia pia kutoa uchafu na uchawi katika mwili wako. Na kukosa ile embe kuila, basi Zero alikuwa amepata nafasi nzuri sana. Lakini ulivyokula tu ile embe, yeye mwenyewe kajua kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani, na wewe umemjengea hofu kubwa sana katika maisha yake. Hapo ulipo ukitembea na mwanamke yoyote yule mwenye kifaa, basi lazima afe saa 6. Na ndio maana hata mkewe Zero alivyokuja kukushika tu bila wewe mwenyewe kujijua, alikufa. Hata yule msichana Tamika alikuja ukatembea naye, naye pia alikufa saa 6. Hivyo unachotakiwa kukifanya, unatakiwa umdhibiti Zero kwa namna yoyote ile, na ukisha mdhibiti unatakiwa umpe masharti. Ahakikishe anawatoa vifaa wanawake wote katika huu mji, waishi kwa amani na uhuru, la sivyo basi apoteze maisha. Wewe ndio umebakia mkombozi katika hichi kijiji, na uruhusiwi kutoka katika huu mji kabisa mpaka umalize hili jambo. Hiyo embe itakupa nguvu ya kuweza kumdhibiti huyo mtu.
Sawa. Nimekuelewa yote uliyosema. Na niko tayari kutetea watu ambao wasiokuwa na hatia. Niko tayari kuwaweka huru watu wote wanaonyanyasika katika hichi kijiji. Niko tayari kuifanya hiyo kazi.
Itakuwa nyuma yako kila unapokwenda.
Nitakuongoza baadhi ya vitu. Ulitamani siku moja unione na kujaje na ninaondokaje. Vipi? Unataka kuniona ninavyoondoka? Tuogopa.
Sidhani kama naweza kumwogopa rafiki aliyokuwa mwema kwangu. Uliniambia wewe ni rafiki yangu.
Asante. Wewe vipi, umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy.
Sawa. Basi kama ukinihitaji tena, nipo kwa ajili yako.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo, nitapokuhitaji nitakutafuta.
Basi sawa. Lakini una shombovu.
Ah, kiukweli mimi sina shombovu, ndio maana nikaitwa kidume cha mbegu, Golden Boy. Mimi sio ligi za nyasi tu, hadi cha mchangani niko vizuri.
Haya, basi sawa.
Haya, mtoto mzuri.
Haya.
Flora. Hii sasa ishakuwa tabu. Watu wote wanakwisha. Kazi ishakuwa ngumu. Naona leo umekuja nyumbani kwangu. Naona sasa imekuwa vizuri sana. Maana nitakuchukua na kukuweka kwenye mti wangu ili uwe mbolea, mti wangu uweze kunawiri.
Sijawahi kuona binadamu mwenye roho mbaya. Kama nikuulize swali, tangu uanze kufanya huo ujinga umepata faida gani hasa?
Acha ujinga wewe. Mimi ndio nafanya ujinga au wewe ndio unaofanya ujinga? Unapenda kunifuatilia kidomodomo, unaongea sana maneno na unapenda sana kunifuatilia. Haya, tangu uanze kunifuatilia na kidomodomo chako, nini faida uliyopata na wewe?
Faida ninapata mimi ni kuwatoa watu katika mateso ambayo mnawapa kila siku.
Ndio kielele hicho. Hiko ndio kielele ambacho mimi na wewe tunakosana. Kielele kitakuponza. Angalia sasa. Wewe bwana mdogo sana, nguvu huna. Kipi kinakupa jeuri? Nitakumaliza.
Zero. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Ni nini unamaanisha?
Maanisha unaenda kuiandika historia ya kifo chako leo.
Nani wewe?
Nisamehe, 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 nisamehe,
Sijakuja hapa kwa ajili ya kutoa msamaha kwa watu wajinga kama nyinyi. Ukiua kwa upanga na wewe utakufa kwa upanga. Nina machaguo haya mawili: kuitoa roho yako au uende ukatoe vidude vyako kwa wasichana wote katika hichi kijiji.
Nisamehe, nisamehe.
Nimekwambia nina machaguo mawili. Unaenda kutoa au uendi kutoa?
Nitakutoa. Usiniue. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Usiniue, usiniue. Naenda kutoa. Toa, toa. Usiniue. Naenda kutoa. Nisamehe, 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 nisamehe mwanangu.
Nyanyuka na uongoze njia.
Nimewezekana.
Zu. Zu.
Abe.
Wanangu, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe. Kila chenye mwanzo hakikosi kuona mwisho. Najua nimewafanyia kitu kibaya sana. Nimewafanya mkose uhuru wa miili yenu. Nisameheni sana.
Hampaswi kuogopa tena. Tuko hapa kuvitoa hivyo vitu ambavyo alivipandikiza yeye mwenyewe kwa mikono yake. Zilo, fanya kama tulivyokubaliana.
Hivyo vifaa si vya kwako mwenyewe. Sasa unatakiwa ule.
Nile, nitakufa. Nitakufa.
Unakula ule.
Hapana. Nitakufa. Nakula, nakula. Nakula.
Unakula ule.
Nisamehe, nisamehe.
Unakula ule. Unakula ule.
Nakula, nakula, nakula.
Eh? Eh? Sasa mko huru. Msihofie chochote kile. Kila mtu anaweza kufanya kile anachokitaka. Umenielewa?
Ni mdogo wangu, sikufichi, nitakumisi.
Nishakuzoea. Sasa fanyaje?
Ndio unakujaga kujaga, sio tena ndio ukiondoka umeondoka.
Utanilipia nauli.
Mimi subutu.
Ndio.
Kwa hela gani uliokuwa nayo?
Ehe. Kwanza tusimame. Hivi dada, nimezunguka sana ila sijawahi kuona vifo kama hivi. Zilo na mkewe na Tamika pia, kabla ya kufa waliteseka sana. Sijui ni kwa nini.
Ni sijui nikwambie nini uje unielewe, lakini ila na tamaduni za kile chama ni nzito sana. Si kwamba kipindi unaingia unaziona rahisi, ila kipindi cha kutoka ni ngumu. Zilo na mke wake wana mila na desturi zao tangu enzi hizo za mababu na mababu. Ndani ya chama chao, hata mtu ufanye nini, muda wako wa kufa lazima uwe saa 6.
Sita?
Nisikilize mdogo wangu, haijalishi uchungu wa roho umekuanza muda gani, lakini utateseka, ila itakapofika saa 6 basi nafsi na mwili ndio vinakuachana, na maanisha unakufa saa 6. Hata mimi na wewe tusingetolewa zile mashine, basi wakati wetu wa kufa ungefikia, lazima tungekufa saa 6. Zilo na mke wake pamoja na Tamika walivyokufa
Hili zito.
sio kidogo, lakini siku zote tunaambiwa tuwe tunajitahidi kuulizia miji ya watu ina sheria gani, sio tunakurupuka tu. Mimi nilikuja huku kwa sababu nilikuwa naona muda wangu umeshaisha, nimeshakuwa mtu mzima, mawio na macho yote yameshaniishia, na ndio maana nikaja huku. Laiti kama ningejua nalokuja kunitokea huku, sidhani kama ningefika hapa.
Nimekuelewa dada yangu. Achane naye.
Sio tukachelewa basi.
Twende.
Aisee.